Humu ndani umefika fikaje? Na alokupa ruhusa ya kuingia humu ndani ni nani?
Mbona unakuwa na
Alafu unakaa kwa kujiachia achia tu, unajua umeniharibia. Umeniharibia wewe.
Punguza jazba. Ungeniuliza kwanza nimekuja kujaje sawa, tulia basi uliza kiustaarabu. Sasa mbona unakuwa mkali? Mimi jana tuko wote club. Wananiambia shida yako nataka upunguzwe. Uelewa una vitu vinakusumbua mwili, tumekuja wote mpaka hapa. Sasa hivi unaambia tena unijui.
Sasa sikiliza. Beba takataka zako na uondoke.
Nachukua takataka zangu.
Ondoka bwana, mimi sitaki kusikia maelezo yako hapa. Sijui bilisi gani wameingia jamani. Fanya haraka huko.
Si hapa jamani.
Hebu bwana inuka bwana.
Okay. Kubwa nishamaliza kazi leo.
Bwana mchangani bwana. Mkosi gani jamani nimeingia? Unajua nimekuja kwako nina mawazo, unajua nina mawazo nahisi hata kudata kichwani kwangu.
Kuna nini tena?
Monsuly asije asubuhi jana ni akanifumania.
We, shoga yangu. Haya, imekuwaje ukagonganisha magari?
Na bora angekuwa amenifumania na mwanaume ambaye nimemleta mimi ningejua jinsi ya kufanya. Kanifumania na mwanaume ambaye simjui, yaani nimeamka ile asubuhi naangalia upande wangu hapa nikamkuta yule mwanaume, yaani kinachoniumiza kichwa, kaingia ingiaje mule ndani yule mwanaume?
Humjui huyo mtu?
Sielewi eti nini, unajua na mawazo. Sielewi kwamba yule mwanaume kaingia ingiaje pale. Namwamsha yule mwanaume asubuhi huku na huku limelala pale na nikasikia mlango unagongwa. Kwenda kufungua ule mlango. Si Monsuly.
We, kwa hiyo imekuwaje sasa?
Alipokuja yule mwanaume akasema sio aende kazini, akaja kupumzika kwangu asubuhi asubuhi.
We.
Anataka kuvua viatu mwenzako aingie ndani. Akajitokeza mbali alikuwa ndani.
Kwa hiyo shoga yangu utafanya hivi?
Nitafanyaje nini sasa? Monsuly kaondoka, kakasirika, yani mpaka kibao kanipiga. Afu mbaya zaidi, nampigia simu, namtumia message, hajibu ujumbe wangu.
Kwa hiyo inakuwaje sasa shoga yangu utafanyaje?
Ndio maana nimekuja kwako unipe hata ushauri maneno mawili matatu.
Sasa shoga yangu cha kufanya hapa, wewe Monsuly si unampenda?
Wewe, yule ndio kila kitu kwangu. Yule ni mwanaume ambaye ninayempenda, ninayemhitaji.
Sasa shoga yangu mimi ninachokuomba hapa, umfuate ukamwombe msamaha uongee naye.
Kwa jinsi alivyokasirika, unafikiri atanielewa?
Hapana, nisikilize. Yule ana hasira tu, ungemwe ukaenda ukamwelezea kila kitu.
Kweli?
Atakuelewa kweli.
Hiyo nalo wazo, ndio maana nikasema nije kwako.
Nenda shoga yangu. Tena muwai.
Basi sawa, ngoja basi mimi niende, alafu mimi nitakupa majibu nikisharudi.
Basi hamna shida, mimi nipo hapa.
Basi sawa, basi nitoe hata nje mami.
Hapana bwana, mimi siko poa.
Umeanza.
Hamna bwana, sijisikii vizuri na wewe, si unajua tena.
Nenda bwana na wewe. Wai bwana.
Nini shida zangu?
Wai bwana.
Nitaongeaje na wakati uko ndani?
Ndiyo.
Baby, mimi najua nimekufanyia mambo ambayo sio.
Kwa hiyo
Nimekuja kuomba msamaha, mimi sitaki tu hivi kama tuna
umekuja kuniomba samahani kwa sababu ipi? Kwa kosa gani?
kwa yale mambo ambayo uliona nyumbani.
Kwa umekuja kuniomba samahani kwa kosa la kunichiti.
Hapana, nimekuja kukuambia kwamba yale yote ambayo umeona ambayo sio ya ukweli.
Kunichiti ni makosa au ni plani?
Baby, yule mwanaume ambaye umemwona pale sio mwanaume wa ukweli. Yaani mimi mwenyewe nashangaa kwamba ameingia ingiaje pale ndani.
Kwa hiyo mimi nataka nifanye nini sasa?
Mimi Sitaki tu hivi, mimi nishakuzoea.
Yaani wewe unichiti alafu mimi nifurahie kwa wewe umenichiti. Eh? Unataka niwe sawa wakati umefanya dhambi ya kuchiti? Kuchiti, umenichiti, nimeshuhudia kwa macho yangu. Alafu sasa hivi unaanza kuniambia eti unataka tuwe sawa. Nakuaje sawa mimi? Nakuaje sawa? Niambie basi nakuwa sawa kwa njia ipi? Eh?
Sasa bibi, una ushahidi gani kama mimi yule ni mtu wangu?
Sikiliza nikwambie. Kuchiti sio kosa, ila ni chaguo. Sawa? Mtu ambaye nimemshuhudia kwa macho yangu akitoka chumbani kwako.
Monsuly, mwanaume ambaye ninayempenda mimi ni wewe, hamna mwanaume mwingine.
Wewe bwana unapiga kelele bwana. Hebu wewe bwana wewe usinifanye mtoto juu.
Naomba unisikilize.
Sipigagi mwanamke ile nitakupiga.
Bibi, naomba.